Huenda Mungu ndo kataka hilo. Yaani mtu ana stress zake anakuambia Msigwa, nimepima hichi, unasemaje? Kesho nilipima hichi kinasema positive, kesho nilipima hichi kinasema negative. Hapana. Chukua maamuzi yako bwana. Mimi naamini kipimo cha 2000 ndo nilichopima nikaambiwa positive, basi amini wewe kuwa ni positive. Kesho ukipima tena kikakwambia negative, amini wewe negative. Juzi alikuja kabla sijatoka Dar es Salaam kwa kijana mmoja akaniletea 30,000. Nikamuuliza vipi, akaniambia bwana, umenisaidia, mimi nakufuatilia sana zaidi ya miaka 2. Mimi nakaa Morogoro, mke wangu anakaa Dar es Salaam. Nimejipima nikagundulikana positive, nikachanganyikiwa. Lakini ninavyokusikiliza siku ya pili nikapima, ni kumbe mimi negative. Nikamwambia bora yako wewe umepata ufahamu wa kulitambua hilo. Akaniambia kumbe Msigwa watu wengi wanakuwa positive, kumbe sio positive. Nikamwambia wajulishe sasa, wajulishe, huenda wakakuelewa. Kwa hiyo akaniletea tu 30,000 pale na mimi tukanisaidia mafuta na maziwa. Mimi napenda sana maziwa. Sema haya bwana, nitakunywa maziwa, nashukuru. Kwa hiyo nazidi kusisitiza utulivu, umakini kwenye vipimo ni muhimu. Kama utulivu utakosekana, umakini utakosekana, utajivuruga mwenyewe. Ili usijivurugi, jaribu kuwa makini. Sasa kwa mfano huyu kapima Ungold, ndio tunaambiwa kipimo ambacho kinaaminika ni Ungold. Wala msisemi kuna kipimo kikubwa. Mimi niliitwa na profesa mmoja, awe ni mamlaka zao, akafikiri mimi ni zuzu. Kufika pale nikamsikiliza macho kwa macho. Mimi hata wewe unamiliki nuclear, mimi sipendi uongo na sitokwambia uongo, nitakwambia ukweli uso kwa macho. Sikwepeshi macho wala sisinzii. Kuna kipimo kikubwa unajua. Nikamwambia mimi ni mtu mzima na akili zangu tamamu. Unapoongea na mimi sibabaiki na uprofesa wako. Unaniambia kitu cha maana, nijue hichi ni cha maana na unakithibitisha. Sio kwa sababu uko hapa profesa na una maofisi haya unakuta utaleta ubazazi. No. Nioneshe kipimo kikubwa watu wakapime. Mimi sina hela. Hata marafiki zangu wananiambia Msigwa huna hela, nakubali. Mimi sio mfanya biashara. Sasa hela natoa wapi? Ninaweza nikawapigia simu sasa hivi, nipeni milioni 5 na waguni watanipa. Tukampime huyo mgonjwa kuna hicho kipimo kikubwa. Oh, unajua Msigwa, kaambia acha porojo bwana. Nikaondoka zangu. Kwa hiyo kama unaamini kuna kipimo kikubwa, lakini kuwa mtulivu, kwa sababu wewe ndio unahangaika, si mtu mwingine. Kwa ushauri wangu kwako ni utulivu wako tu. Kama utulivu huna, ni sawasawa na mtu anaishi na VVU. Akipata homa anaamini virusi vimepanda. Si kweli. Mwalimu wangu alikuwa ananiambia Msigwa, hata chuma kinakuaga na kutu. Lazima uwe mtulivu. Nikushukuru kwa kunisikiliza leo. Nimezungumza kidogo sana nikiwa Manyoni. Kwa hiyo watu wa Manyoni na ndugu zangu wa Singida, karibu pale, tunaweza kukutana na tukasalimiana kama itawezekana. Kama iwezekana, safari sio safari ya kikazi, lakini huwa sikosi dawa kwenye gari yangu, sikosi vipimo. Safari itaanza kipindi kinachokuja wakati